Serikali ya Ufaransa imetangaza rasmi kufunga ubalozi wake ambao unapatikana mjini Niamey nchini Niger kufuatia mapinduzi ambayo yaliendeshwa na wanajeshi ambao walipindua serikali ya Rais Bazoum ambaye pia alikuwa ni mshirika wa karibu wa serikali ya Ufaransa na kupelekea ushirikiano kati ya Ufaransa na Niger kuweza kuyumba kwa kiasi kikubwa, na papo hapo wanajeshi ambao walitangaza kupindua serikali kuwekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya, na baadaye mnamo Disemba mwaka uliopita 2023 serikali ya Ujerumani ilimwagiza waziri wake wa ulinzi kuweza kufanya ziara rasmi nchini Niger na kuzungumza na wanajeshi ambao tayari wamewekewa vikwazo. Licha ya kujali vikwazo hivyo, waziri huyo aliweza kuzungumza na wanajeshi hao na kufahamisha kwamba ziara yake ni kwa ajili ya ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Ujerumani na Niger. Licha ya Ufaransa kuondoka nchini Niger, wanajeshi wa Marekani na wanajeshi wa Ujerumani wamesalia nchini humo, na kitendo hicho kimetajwa kwamba kinairahisishia Urusi kuimarisha uwepo wake nchini Niger. Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline tunakuzungumzia kile ambacho kinazungumzwa pia kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vikubwa vya habari ulimwenguni ni kitendo cha Ufaransa kutangaza rasmi ya kwamba kinafunga ubalozi wake ambao unapatikana mjini Niamey nchini Niger kufuatia mzozo ambao uliibuka baada ya wanajeshi nchini humo nchini Niger kumpindua Rais Bazoum ambaye alikuwa na ushirikiano wa karibu na Ufaransa, ushirikiano ambao wanajeshi nchini humo wamedai ya kwamba ulikuwa ni ushirikiano ambao unawakandamiza wa Niger moja kwa moja. Hivyo basi hakukuwa na budi kuendelea kuwa na kiongozi kama huyo na kuchukua maamuzi hayo ya kupindua serikali hiyo. Kwa hiyo wanajeshi hao pindi ambapo walipopindua serikali walibadilisha mifumo yote ambayo iliyokuwepo na mifumo ambayo walidai ya kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kunufaisha Ufaransa na kudai ya kwamba mifumo mpya na mikataba mpya inatakiwa kusainiwa kati ya Niger na washirika wake, ikiwemo Ufaransa ambaye ilikuwa ni mshirika wake namba moja katika sekta tofauti, ikiwemo sekta ya ulinzi, madini na ushirikiano mwingine, kwa kuwa ushirikiano wa kidiplomasia kati ya mataifa mawili huwa ni ushirikiano katika sekta tofauti. Utakumbuka ya kwamba baada ya mapinduzi ambayo yaliendeshwa na wanajeshi hao nchini Niger, kulifanyika maandamano ambayo yalilenga ubalozi wa Ufaransa mjini humo na kuweza kusababisha uharibifu, kitendo ambacho kilipelekea pia ubalozi huo kuweza kuzingirwa kwa muda na wanajeshi hao ambao waliopindua serikali ya Rais Bazoum na kupelekea balozi wa Ufaransa kuzuiliwa katika jengo hilo la ubalozi kutoweza kuondoka bila ya ruhusa na kutakiwa na wanajeshi waliopindua serikali aweze kuondoka moja kwa moja, huku serikali ya Ufaransa ikimtaka balozi wake kusalia humo kwa kuwa Ufaransa ilikuwa imefahamisha kwamba haiwatambui wanajeshi hao waliopindua serikali kama ndio viongozi halali wa taifa hilo. Basi kuna mivutano ambayo iliyotokea na mivutano ambayo ilipelekea ECOWAS kuweza kuingilia kati ili kujaribu kupata suluhu kunako mzozo huo kati ya Niger na mshirika wake Ufaransa bila ya kuweza kupata suluhu katika mgogoro huo wa kidiplomasia ambao uliosababishwa na kupinduliwa kwa Rais Bazoum. Uamuzi ambao umechukuliwa na Ufaransa kuweza kufunga ubalozi wake mjini humo ni uamuzi ambao umetajwa kwamba ni kutokana na presha dhidi yake, presha ambayo wanajeshi hao waliopindua serikali kuitaka Ufaransa kufunga ubalozi wake, kusitisha ushirikiano ambao uliokuwepo na kuweza kurekebisha na kusaini upya mikataba ambayo ilikuwa ni ya ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili, mikataba ambayo inadaiwa ya kwamba ilikuwa ni mikataba inayonufaisha Ufaransa pekee, huku Niger ikiendelea kutaabika. Na uamuzi huu wa kufungwa ubalozi huo wa Ufaransa mjini Niamey ni uamuzi ambao umefuatia kile ambacho kilifanyika hapo awali kuweza kuondoka kwa wanajeshi na baadaye kundi la mwisho la wanajeshi ambao walioondoka nchini humo Niger, wanajeshi wa Ufaransa waliondoka mnamo Disemba 22 na kupelekea mnamo Januari 2 mwaka huu 2024 kundi la mwisho la wanajeshi wa Ufaransa ambao walikuwa wamesalia nchini Niger kuweza nao kufunga mizigo na kuondoka. Na wadau katika masuala ya kidiplomasia wanafahamisha kwamba ni jambo la kushangaza kuona Ufaransa ilipofahamisha kwamba haitambui wanajeshi ambao wamepindua serikali ya Rais Bazoum na kujitangaza ya kwamba wao ndio viongozi kwa sasa ambao wanachukua hatamu ya uongozi nchini Niger. Ufaransa ilifahamisha kwamba haiwatambui viongozi hao, na papo hapo wakati ambapo kuliendeshwa mapinduzi Nchini Gabon na kuondolewa madarakani Rais Ali Bongo, Ufaransa ilikuwa ndiyo taifa la kwanza kutambua wanajeshi ambao walitangaza kumpindua Rais Omar Bongo na kuwaunga mkono na kuendelea ushirikiano, huku wanajeshi ambao waliotangaza kumpindua Rais Bazoum kutaja kwamba wanakwenda kinyume na katiba na Ufaransa kufahamisha kwamba haiwatambui wanajeshi hao kama viongozi wanaostahili kuongoza Niger na kuomba arejeshwe madarakani haraka iwezekanavyo Rais Bazoum. Imetajwa kwamba Rais Bazoum alikuwa na ushirikiano wa karibu na Ufaransa, ushirikiano ambao ulikuwa ukienda kinyume na makubaliano kwa mujibu wa wanajeshi hao ambao waliompindua Rais Bazoum, na ndio maana Ufaransa ilikuwa ikitaka Rais Bazoum aendelee kuwa madarakani kwa kuwa maslahi yao yangeendelea kuwa salama. Mbinu nyingi ambazo zilitumiwa ili kujaribu kumrejesha madarakani Rais Bazoum, ikiwemo vitisho ambavyo inadaiwa pia Ufaransa ilishawishi ECOWAS kuweza kuitisha Niger, aidha wanajeshi hao ambao waliopindua serikali kuweza kumrejesha madarakani Rais Bazoum kwa uvamizi, ambapo kulikuwa tayari kuna mpango wa kuandaliwa kikosi maalum kwa ajili ya kumrejesha Rais Bazoum madarakani, lakini ilionekana mazungumzo kwa ajili ya kuivamia Niger hayakufua dafu kutokana na utofauti wa mitazamo na kuchukua maamuzi katika mikutano ambayo iliyoandaliwa na ECOWAS kwa ajili ya kutatua mzozo huo ambao ulionekana kuibuka katika taifa hilo ambalo lilikuwa na ushirikiano wa karibu na Ufaransa. Na inatajwa kwamba licha ya Ufaransa kuchukua maamuzi ya kuondoa wanajeshi wake nchini Niger, wanajeshi ambao walikwenda nchini ajili ya kupambana na makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yanapatikana katika ukanda huo wa Sahel, ikiwa ni pamoja na Mali, Burkina Faso na Niger, wanajeshi hao kuondoka, ikatajwa kwamba usalama utakuwa ukiumbishwa mara kwa mara na makundi ya wagaidi yanayopatikana katika ukanda huo, na kulitaka jeshi la Niger kuweza kupambana bila ya ushirikiano na jeshi jingine kwa usaidizi kwa ajili ya kukabiliana na makundi hayo ya kigaidi. Kwa upande mwingine, imetajwa kwamba licha ya wanajeshi wa Ufaransa kuondoka katika ardhi ya Niger, wanajeshi wa Marekani na wa Ujerumani bado wapo katika ardhi ya Niger, na vilevile imetajwa kwamba uwepo wa wanajeshi hao wa mataifa hayo mawili ya magharibi katika ardhi ya Niger hakutobadilisha chochote, kwa kuwa uwepo pia wa Urusi na uwepo wa wanajeshi hao wa magharibi katika ardhi ya Niger, na kama inavyofahamika wazi ya kwamba Urusi ndiyo taifa ambalo limekuwa na ushawishi mkubwa katika mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa, aidha mataifa ambayo yalikuwa na ushirikiano wa karibu na Ufaransa. Urusi tayari imechukua hatamu katika mataifa hayo. Hivyo basi Marekani na Ujerumani hayatoweza kuruhusu Urusi kuweza kuwa na ushawishi mkubwa nchini Niger. Hivyo basi inaonekana ya kwamba wanajeshi ambao wamepindua serikali, ambao wanaongoza serikali ya Niger kwa sasa, watakuwa na kazi kubwa ya kuweza kuongoza taifa lao, huku upande mmoja wakitakiwa kushirikiana na Urusi na upande mwingine wakitakiwa kushirikiana na mataifa ya magharibi. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline. Unaweza kutuachia tu komenti yako, inatosha huu kuwa kama mchango wako kwetu.